Si ni Chief Godlove, wacha hata nimpigie. Cha tuombe hajatoka nini? Hajatoka TikTok. Chief Godlove. Cha tumcall tuombe ako on. Muka Cynthia. Ati amevaa kama Gachagua.
Oga,
Yeah, chifu mambo.
Safi vipi mzee?
Mi niko mzima sana.
Naam,
Sasa sababu nimekupigia usiku wa matisa,
niambie.
nina ndugu yako hapa, jamaa fulani hapa Kenya ametrend sana, anapiga masauti kama za mbuzi, kuku, nini.
Yaani
Kuna jamaa alikuwa amepostiwa hapa Kenya leo jana, anafanya masauti kama za mbuzi hivi. Huyu jamaa yuko hapa huyu.
Kama yuko kituo cha polisi hivi, kama yuko
Exactly, huyo jamaa huyo.
alafu, si ndio?
Eh. Sasa nimeongea na jamaa tu sasa hivi na interview kwenye Obinna Show Live, alafu anasema kumbe yeye Mtanzania.
Ni Mtanzania wa wapi?
Ulisema wapi pale?
Dar es Salaam,
Dar es Salaam ulisema wapi?
Kariakoo.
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 Mm.
Let me talk to him. Ndio simu niongee naye.
Mm. Shikamo.
Mwangalia anakuona hapo kwenye video.
Niaje?
Safi.
Shwari.
Poa.
Dar es Salaam sehemu gani pale?
Kariakoo. Unafahamu Mbezi ya Magufuli pale?
Ah, Kariakoo pale huwa Kariakoo pale sema ulikuwa kutafuta kwenu original wapi yani ulikotokea?
Nyamongo Tarime.
Nyamongo Tarime.
Eh,
Okay. Kwa hiyo Kenya umeenda kutafuta pesa.
eh.
Ilikuwaje mpaka ukajipata pale kwa police station?
Ni mimi mwenyewe nilienda, nilikuwa na hivyo vipaji, nilikuwa sina ni usafiri wa kuja Nairobi.
Eh.
Nikaamua niekiti hizo sauti mbili, niliiba mbuzi kwa Mkamba Nairobi.
Mm, mm, mm.
Na nikawa natoa hizo sauti, wakanipandisha gari wakanileta.
Lakini haukuiba.
Amna, hiyo ni talanta yangu naishi nayo hivyo.
Okay.
Eh,
I like it. Nimeipenda hiyo. Ehe. Kwa hiyo hapo umeenda kwa Obinna na kuhoji una shida ya chochote labda?
eh, eh.
Leta nimexplainie. Sasa Godlove, the reason why nimekupigia sasa, jamaa ni 16 years old eh?
Mm.
Jamaa anasema alikuja Kenya kutafuta, manake alikuwa na shida ya sare uniform ya shule. Amesema shule ni bure, shule amesema ilikuwa ni bure, but mamake hana hata pesa ya uniform nini, so aka drop out of school.
Only. Okay.
Alafu akasema, so mi nimemwambia PA wangu tamorganize uniform nini, sare kutoka juu chini nini, arudi shuleni amalize, kwa sababu when you are 16 na una talanta, talanta bila masomo ni bure.
Yeah, exactly.
But sasa amesema anataka hata akirudi nyumbani aende na ampelekee mamake kitu zawadi. Nikamwambia zawadi kama gani? Akasema hata sufuria. Nikamwambia hamna sufuria, akasema hawana hata sufuria. Alafu kuna fan mwenye ana watch hapa na amesema nipige Godlove, nikasema hebu niangalie kama bado yuko awake.
Okay, na sawa. Sasa mimi binafsi kwa sababu ni Mtanzania, video zake nimeziona, nimeona sana sana sana. So nimeona alafu nikajua ni Mkenya.
Yeah.
Kama ni Mtanzania, mimi binafsi niko tayari hapa, namnunulia hizo sufuria, nitamnunulia mchele na vitu vya kwenda kupika huko nyumbani kwao, yeah.
Yeah. Sasa akija let's organize, utamchukua akija, alafu sasa wewe ndo so umpelekee saa kwa mamake, alafu tufanyie hizo video tuweke pale kwenye YouTube yako, kwenye social media yako pia tuzione, tuone yenyewe amerudi shule, alafu hata mama to figure out what the mother can do at least, kama ni kufua manguo ama whatever, sijui ni hustle gani wanafanya kule.
Na akifika Dar nitamchukua mimi kwenda kununua hivyo vitu vyote anavyotaka.
Perfect.
By